Ila ukiachana na G Nako, of course tupo na Rayvanny. Na ukizungumzia Teleza na Teza, ina ile ngoma yake special kabisa ambayo Rayvanny ndo aliyotubless nayo. Now yesterday kwenye Big Sunday Live Rayvanny alikuwepo na ndo aloingia na gari letu lile la Teza. Sasa ukizungumzia performance yake alofanya, I mean, we all know Rayvanny, we all know uwezo wake, but sio mbaya tukaamua kuwa naye kwenye Refresh aweze kuzungumzia naye experience yake akiwa kama msanii ambaye ameplay part kubwa kwenye kampeni hii ya Teleza na Teza, lakini pia amekuwa mstari wa mbele sana kuonyesha support. Siku ya jana alitokea pale akafanya bonge moja la performance and it was great. Na kwa upande wako wewe, tupatie experience, umeionaje show? What do you have to talk about it?
Kiukweli niseme big shout out kwa Wasafi, au sio bana? This is big thing, yani ni kitu kikubwa sana, wanaikuza entertainment, au sio bana? Yani kipindi kimekaa kibunifu, kimekaa ni kama vitu ambavyo tulikuwa tunaviona nje, au sio bana? Lakini tunaviona vinafanyika nao nyumbani, au sio bana? Una relate na mashabiki wako, wanakuwa wanatamani wakuulize maswali lakini hawawezi kukuuliza. So hii ni platform nzuri ambayo pia nao wanaitumia. So ni kizuri kwa wasanii, kizuri kwa mashabiki, kinakuza entertainment na mtu una enjoy. Aliye nyumbani ana enjoy kuangalia, alipo pale ana enjoy kuangalia, lakini pia ina support talent zote kwa sababu pale kuna watu wanao rap, kuna watu ambao wana dance, kuna watu ambao wanacheza na baiskeli, kuna watu wanao freestyle, kuna watu wanaoimba, kuna watu wanaofanya mazingaombwe zile magic na nini. So niseme shout out kwa Wasafi, this is big big big. Yeah. That's all I can say. Kwa leo mimi nilikuwa nimekuja kuleta zawadi kwa ajili ya washiriki. Nilikuwa sifanyi show, so nimeleta gari kwa ajili ya washiriki, lakini pia kwa interview mbili tatu. Nafikiri next time nitakapokuja kwenye show yangu kuperform watu watafurahi zaidi kwa sababu nimependa ilivyo, nimependa inavyoenda, so I can't wait to do my own show ambayo sasa nitaifanya, nimekuja kufanya mwenyewe. Yeah.
Haina wenge, haina pepe, daka kume dami kese, nduki nduki, moshi cheche, piga drift wakomeshe, funga mkanda ndo uendeshe, huo mziki ndo kasheshe, teza mnyama somo kweche, hata sheli hailiweze. Wasikiliza Wasafi, The Switch na Real Omi, Ray Amiga yupo kati.
Alright, lakini ukiachana na story ya performance, lazima tukuulize maswali kadha wa kadha kwa sababu tumekupata leo and it's rare sana kukupata. So we wanted to know first kuhusiana na Instagram page yako. Weeks back ulifuta picha zote kwenye Instagram na kuacha maswali mengi sana kwa watu mitandaoni, mashabiki. Kila mmoja anauliza what happened, what happened, what happened? Mbona kama umefuta picha zote? Sijui umetoka WCB, sijui unataka kutoka kwenye label, mara sijui imekuwa vipi, imekuwa vipi. Na maswali yamekuwa ni mengi, wengi wakijijibu, we need straight answers kutoka kwako. Sababu gani ambazo zilikupelekea mpaka ukafuta post zote on Instagram?
No, for now siko sana kwenye social media. Kuna plan niko naziweka sawa, kuna vitu naviweka sawa, so nafikiri watu wasubiri tu vitu vizuri kwa ajili yangu, so that's all I can say, yeah.
Kwa maana ya hauko kwenye mtandao sasa hivi inakuwaje?
No, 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 no. Mbona na posti? Mbona na posti? Kama unafuatilia mimi na posti. Tumetoka karantini, nimeposti. So isichanganye vichwa kwamba si umefuta umefanyaje, ni maisha tu kwamba sometimes kuna kurefresh, you got my point. Lakini all in all tuko good. Hata mashabiki zangu wengi wamekuwa wakiuliza Vanny kuna tatizo au kuna nini, lakini I'm okay. I'm doing good na naandalia watu vitu vizuri, so yeah, I'm here for them, Vanny Boy.
Lakini pia tunataka kufahamu kuhusiana na Rush Don ambaye alikuwa ni producer wako kwenye studio yako ile ya Surprise Music, lakini he's no longer there. Tunataka tufahamu mahusiano yenu sasa hivi yapo vipi? Do you guys speak kama kawaida? Are you brothers kama kawaida? Au ndo vile tena ametoka ndo bye bye, kila mmoja anashika njia yake?
Kiukweli mi napenda kuona vijana wanakuwa na wanafanya kazi. Doni mwanangu na sasa hivi kwenye studio ya Isiba au sio bana, anafanya kazi zake, anafanya vitu vyake, so I'm proud of him, ni kwamba anafanya vitu vikubwa, lakini maisha mengine yanaendelea, tunaheshimiana, tunaishi vizuri, you got my point.
Tulitegemea akitoka kwako ataenda kwenye studio yake mwenyewe. Kitu gani kimemtoa kwako na kumpeleka mtu mwingine?
Nafikiri ni mipango tu. Hata hivi juzi jana nilikuwa naongea naye before hajatoka Mwanza, alikuwa ananiambia na plani za kufungua studio yake, so yeah, mimi namsupport sana, na ambapo akiona anahitaji msaada wangu mimi ananiambia, so we are good friends na ni family pia, yeah.
Sababu zinazotajwa wewe kumtimua Rashdoni, tunapata shida sana sisi wazee wako.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unapokuwa mtu ambaye watu wanakujua na wanaona wewe ni mtu fulani, au sio bana? Unafanya muziki wako na nini, stories zinakuwaga ni nyingi, so mi waga nachukulia tu kama ni story. By the way, saizi I have a video shoot. Ilikuwa nije tu hapa one time afu nisepe. So nakushukuru sana kwa interview yako. I'm happy the show is big. So proud of Wasafi, but now I'm leaving, my brother. I have to shoot, so next time we'll talk more about it.
Unasema sasa